Nitakemea naye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Juzi nilipotoka Arusha, pale nyumbani kwangu nimepanda mwembe na nimepanda mchungwa, mwembe wangu unakuwa. Nimerudi kutoka Arusha nakuta mti mzima viwavi jeshi wamejaa, wanakuwa wamekula yale, wamekula yale matawi yote, mti umekuwa mweupe, tena wanakula. Ndivyo mambo shetani anafanya, lakini Biblia inasema kama atamkemea naye, nani namkemea naye kwenye magonjwa, katika jina la Yesu namkemea naye kupitia misiba, tunamkemea naye kupitia matatizo, kupitia chochote ambacho kinakula hela yako. Nataka uanze kuamini kama Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Wengine unamshangaa pale inapotea, kwa shetani anakula kwa namna hiyo. Lakini tunasema hiyo ni sababu nyingine. Lakini jambo la tatu kwa nini watu wamepoteza ni shetani ameharibu. Malaki 3:11. Shetani ameharibu ndoa. Shetani ameondoa furaha. Nisikilize, leo kuna kilio, kuna kilio leo, wamama wanalia, watoto wanalia, wababa wanalia. Kwa nini? Ndoa ambazo zilikuwa ziwe ni furaha, sasa hivi ni vilio kwenye ndoa. Kwani taasisi ambayo ilikuwa ni nzuri, leo kuna shida. Watu wanataka waondoke kwenye ndoa, mambo ni magumu kwa baba. Shetani ameharibu, shetani ameingiza. Sasa hivi watu wanaachana, jana unashangaa. Miaka ya nyuma huwezi kuona kuna divorce, miaka ya nyuma huwezi kuona kuna achana, lakini leo imeingia mpaka ndani ya kanisa, leo imeingia mpaka ndani ya watumishi wa Mungu, leo imeingia. Kwani shetani ameharibu. Kama unashangaa, watu wanafikiri dawa ya kuwa na salama ni kuachana, dawa ya kuwa salama ni kukimbia. Watu wanataka wakimbie, wanataka shetani ameharibu. Nikakutana na mama mmoja akanipigia simu akamwambia, mchungaji, nimechoka, nataka nikimbie. Yule mama ana nyumba yake, yule mama ana kazi yake, ana kila kitu, lakini anasema nataka nikimbie. Amechoka, anataka aondoke, anataka kimbie. Kwani shetani karibu ndoa yake. Nina habari njema, wewe uko mahali hapa, Bwana atarekebisha, Bwana atatengeneza. Matatizo yakimbiwi, matatizo yanakabiliwa. Sema tena amina, sema tena amina. Leo kuna watu wenye hekima ambao wanawaambia, mama unateseka sana, usikae hapo mpaka ufe. Kae watu sasa hivi habari zinahubiriwa, kama kimbia, kama ondoka, utakuja kufa hapo. Kama kimbia, ondoka. Nataka nikwambie, Mungu wetu tunamtumikia bado hajashindwa. Mungu wetu tunamtumikia bado anaweza kurekebisha pale ambapo adui karibu, pale ambapo adui ameondoa furaha, pale ambapo adui ameondoa amani. Haleluya tena. Nikiwa mdogo, sio mdogo sana, kwa kuna shida kubwa sana kati ya baba yangu mzazi na mama. Enzi zile ndoa, achana na sasa hivi. Hamna, ilikuwa shida. Baba alikuwa kupigana, anapigwa. Mimi nakumbuka ni Masai, room pigwa. Usiku mama anafukuzwa ndani, toka nje. Na mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa wakifukuzwa nje, mimi nabaki ndani. Kwa hiyo wakiondoka, mimi nabaki ndani, napanda darini. Baba akiingia ndani, ikifika usiku naenda nafungua mlango, mama anafanya nini? Anaingia ndani, na wengine wanaingia ndani. Siku moja baba akasema, nani huyu ambaye kila siku nikifunga mlango anafungua mlango? Kuna kitu gani? Sasa yule ameingia, nilikuwa niko darini, nimenyoosha miguu nipunge upepo darini, nipunge sasa hivi, kwa nikanyoosha miguu kwa hivi. Sasa tu Mungu akanisaidia, akaniambia, nikasikia tu nirudishe miguu ndani. Ndio amekuja anatafuta yule mtu. Maana yake angenipiga miguu na kuvunja vunja, lakini Mungu akanisaidia. Kana alikuwa anateseka. Na mama mara mwisho akaniambia, mwanangu.
Ajenge nyumba ili aondoke. Sasa mimi ni mdogo, sio mdogo kivile, kijana tu. Nikawaza mama akiondoka itakuwaje? Na wakati baba akaumwa, akawa amelazwa hospitalini, akasema hataki kabisa mama ampelekee hata chakula, na hata akifa asije kwenye kaburi lake. Hebu fikiria hayo mateso, na hata chakula kipelekwa, anauliza kama ni mama, mama kapika hai. Lakini nilikuwa ni moyo wangu wakati huo. Nikaingia kwenye maombi. Walikuja maaskofu, wachungaji, wazee wa ukoo, wazee walikuja, wajaribu kusuluhisha, na mama akafika mwisho, lakini baba akakataa. Akasema nikifa sio kwenye kaburi langu, kakataa. Lakini mimi nikaingia kwenye maombi, nikamfuata baba kwa ujasiri, nikamwambia baba, nataka umsamehe mama, nataka mambo yaishe. Akaniambia, mwanangu, haujui, wewe bado mdogo, haujui. Lakini nilikuwa ni mdogo, lakini Yesu ambaye alikuwa ndani mwangu alikuwa ni mkubwa. Sema amina. Alikuwa ni mkubwa. Kama nikamwambia, nikamwomba, na nikamwambia habari njema, Mungu anasikia, Mungu anajibu maombi. Baba alisikia na alimsamehe mama, na mama akapatana kabla hajafa. Huyo ndiye Mungu. Wewe unayepitia hapa, Mungu akusaidie, akupatanishe na adui zako. Kinawezekana. Yale mwanadamu hawezi, Mungu anaweza. Sio kila wakati kukimbia ndio dawa ya tatizo. Wakati mwingine unakimbia unaongeza tatizo. Kisha shetani karibu ndoa nyingi hakuna amani sasa hivi. Kati moja yuko mama mmoja, walikuwa ni matajiri kabisa, alikuwa matajiri, alikuwa ni wakili, na yule mama alikuwa ndio watu walikuwa na fedha kipindi hicho, wana magari, lakini wako ndani, wako ndani, wako ndani, ndoa zimeharibika, wako ndani, hawaongei, wanapanda gari pamoja, lakini hawaongei. Wakitaka kuambiana kitu wanaandikiana karatasi, sukari imeisha, naye baba anaandika, ila nimeacha hapo juu ya meza. Hawaongei. Kiwango hicho shetani ameharibu. Ni kwa ushuhuda mmoja wakati mmoja wa ndoa moja, mchungaji akaenda kwenye hiyo familia, kumbe baba na mama walikuwa wanapigana. Sasa wamepigana, mchungaji akaja, yule mama akasema, wakakaa pale, mchungaji, oh, mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi. Mchungaji mmoja wanatabasamu, wanaongea, lakini walikuwa wanapigana, yaani ngumi zinapigwa. Mchungaji karibu, kaingilia, amefika pale, wakakaa pale sebuleni, wakaanza kuwasiliana kwa ishara, kama wanaambiana, wewe bwana, tumwache mchungaji abaki hapa sebuleni, mwekee TV